Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, tuko na Mahege Ngozi ambaye almaarufu mimi napenda kumuita waziri wa raha. Leo tuko naye hapa Kigamboni ambako jambo ambalo limepita hapa kwa Madiba na tunazungumza naye kuelekea sasa majambo madhima kama tunavyoambiwa tarehe 20 mwezi wa 5 kuna jambo. Nikasema mda huu asiondoke hapa bila jambo la aina yoyote sisi kufanya naye na kuweza kuzungumza, lakini pia mpenzi wa wewe, mpenzi wa Mahege, mpenzi wa kaswida, nini ambacho anatuambia sasa tarehe 20 tujiandae na nini? Inasemekana nimezama. Kazama wapi? Twende tuzungumze naye. Mwalimu, salamu alaykum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Kwema, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kheri kabisa. Naona sura siku hizi inakuwa yenye nuru na tabasamu. Tupe siri mwalimu.
Nakaribia kuoa.
Unakaribia?
Kuoa. Nimezama.
Umezama kwenye huba.
Nakaribia kuoa, nimezama. Watu wamenisema sana.
Ndio.
Nataka nioe. Alhamdulillah.
Sawa sawa. Kwanza nikupe hongera baada ya mapokezi ambayo yamefanyika katika Namposti ambayo ukishirikiana na Knaksh.
Ndio.
Leo hii umekuja peke yako ambayo ni kaswida Nimezama. Labda tuhadisie maudhui, lakini pia nini ambacho mashabiki zako wategemee kuhusiana na kaswida hii bora kabisa ya Nimezama.
Jambo hili nimezama, nimemshirikisha ndugu yangu Isa Kijento. Jambo nimeliandika kama nilivyomaliza kulifanya lile na mposti, na alhamdulillah na hili nao nimezama, lipo katika fomu kabisa, nimeandika. Jambo liko vizuri, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tarehe 20 mwezi wa 5 2024 watu wataenjoy, jambo litaenda vizuri, halina shaka kabisa. Nashukuru Mungu.
Maudhui ya Nimezama, wengi wanaweza kusema nimezama tu hawaelewi.
Amna, unajua bwana, asilimia 80 ya maisha yetu yamezungukwa na mapenzi. Kwa hiyo nimeangalia kwamba vile mtu ambavyo anahangaika na mitihani mbalimbali, anahangaika kupata sehemu sahihi, lakini akimpata mwanamke sahihi na akaingia kwenye ndoa, jambo linaenda kubwa, linaenda kwa zuri, jambo linaenda vizuri.
Sawa.
Alhamdulillah, nashukuru.
Maelezo ambayo umeyatoa wengi wanaweza kusikiliza kwa upande huo. Mwanzo ulianza na mposti na Nimezama. Kwa nini singeanza na Nimezama afu ikaja na mposti shehe?
Baada ya kumposti, nilivyokuwa na mposti ndo mahaba yalivyokuwa yanaanza. Upendo ule umeshamili. Baada ya sasa kumposti no, kila siku upendo umezidi, mara nikazama kabisa.
Upendo unazidi.
Basi nimezama.
Baada ya Nimezama tutegemee nini tena? Kwa sababu umeanza na mposti, nimezama.
Mambo mengi.
Mwisho wa siku
Baada ya kuzama nakuja niroge.
bwana
Basi nishapenda, nishazama, we niroge.
niroge tu.
Basi jambo liende.
Sawa sawa, tupe kionjo basi kidogo. Au cha Nimezama au surprise.
Kipi cha jambo lipo, nimezama, nimesema mule nimesema kanitoa bara kanipeleka Zanzibari kwa miguu, kabla ya kulala uniogesha maji ya karafuu, sio masihara jamani, kupendwa raha tu, vizabiza bila mbona mtakufa macho juu.
Tupe kidogo.
Nishazama.
Tarehe ngapi? Tarehe 20.
Tarehe 20 mwezi wa 5 2024 jambo letu litakuwa katika YouTube yangu Mahege Ngozi.
Sawa sawa. Hiyo itakuwa katika platform zote.
Jambo liko vizuri. Platform zote za Mahege Ngozi, yani jambo ni la moto mno, jambo la moto mno, mwitikio mkubwa, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu jambo litaenda vizuri.
Sawa sawa. Watu wanaweza kusema mbona anaandaa jambo kama albamu, yani anaposti kama albamu hivi.
Nimesema watu wanapenda kuenjoy, watu wanapenda burudani. Si wakati wa kuacha burudani. Imepita miezi mitatu tangu tumetoa na mposti.
Ndio.
Tuache sasa tuje na burudani nyingine.
Sawa.
Sisi tumeumbwa kwa ajili ya kuwapa watu burudani, jambo liende vizuri. Lakini nashukuru na watu wataendelea kuenjoy. Mimi ni bandika bandua, watu hawachoki na hapa madini hayaishi.
Sawa sawa.
Tutaendelea kuenjoy kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Nakumbuka interview ambayo tulifanya baada ya ile na mposti tukiwa pale Mwandege katika happy birthday yako kabisa.
Ndio. Sawa sawa.
Uliniambia katika kaswida mbili tatu kuna mzee wetu hapa ndani ataingia.
Ndio.
Labda malengo ya mzee na dada yetu Rakia yameishia wapi?
Mzee target ipo pale pale. Unajua wale watu bwana, watu wakubwa wana mambo mengi sana. Unapo na kawaida binadamu ukipanga hili unapanga lile.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, majambo bado yanaenda vizuri, kwa uwezo wa Allah ataenda kukaa vizuri, hakuna shaka kabisa.
Sawa.
Mzee ratiba yake ipo pale pale, atakaposema muda sahihi kila kitu kitasitishwa, tutafanya lake.
Sawa sawa.
Naam.
Una nini sasa cha kutuambia sisi mashabiki zako?
Mimi niwaombe ndugu zetu wapenda burudani wenzetu, kwanza tusiache kufuatilia Swiratwa Online TV kwa ajili ya burudani mbalimbali, kuelimisha, inaburudisha watu, tuna enjoy.
Sawa sawa.
Lakini la pili wasiache kusubscribe na kulike channel yetu ya Swiratwa. Sisi imetupa umaarufu, imetupa ukubwa, inatuheshimisha. Mnafanya kazi kubwa, Mwenyezi Mungu awalipe na azidi kuwaongoza. Lakini niseme wasichoke kulike na kusubscribe channel yangu Mahege Ngozi, chaneli kubwa, chaneli ambayo watu wengi wanapata burudani.
Mahege Ngozi.
Niseme makubwa yanakuja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Kuna mtego hapa mwalimu, nataka nikuulize.
Ndio, ndio,
Umeimba kasida na watu wawili maarufu, kwanza Keinachi, lakini pia ukaja kuimba na mwimbaji wa Zanzibar Farhani.
ndio. Farhani. Ndio.
Yupi ambaye kasida unahisi kwamba ya Ramadhani na Namposti, ipi kwako ambayo ni best?
Kwangu mimi besti Namposti kwa sababu
Ndio.
ile Ramadhani aliandika Mwalimu Farhani, mimi akanipa vipande nikaimba, lakini Namposti mimi nimeandika vyangu na Keinachi akaandika vyake. Kwa ina maana imekuja kuwa best kwa sababu tulikuwa katika ushindani mkubwa. Huyu anapambania pale, mimi napambania hapa. Huyu ana kipande kile, mimi nafuta, mimi naandika tena. Yeye anafuta anasema huwezi Mahege kunipita, anaandika kingine. Kwa ina maana ile kazi iliandaliwa kweli.
Sawa sawa.
Yaani ile kazi mpaka inamalizika hatari sana. Mwenyezi Mungu ndo anajua. Lakini ya Farahani ile ni bora kwa kipindi chake, ni kazi ambayo ina viwango vya juu. Mwalimu Farahani alikaa chini akaumiza kichwa, katumia dakika 3 bora. Nayo the best, lakini Namposti kwangu, na licha the best kwamba ndio kasida ambayo imezidi kunitambulisha zaidi.
Sawa sawa.
Namposti. Nashukuru.
Nashukuru. Na mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, hivyo ndivyo ambavyo amemalizia Mahege Ngozi kwa kuzungumza mambo mazuri yanakuja na vile ambavyo yanavyokuja, basi ni wewe tu kuendelea kusubscribe channel ya Mahege Ngozi, lakini pia kusubscribe Swiratwa Online TV.